Kuosha vyombo.
Nakupea lollipop.
Kuosha vyombo.
Si mimi pia nimekupea lollipop. Si mimi pia nimekupea lollipop.
Hii ni yako.
Sitaki.
Hii ni yako.
Sitaki. Si nimekupea sasa ukule baba.
Enda basi ulete hizo mboga umeleta tupike.
Baba.
Ndio beba.
Mimi nilikuwa natoa nguo.
Ndio beba. Ndio beba, chukua huko mbele.
Baba, unajua mimi nilikuwa natoa nguo.
Ndio, chukua huko basi.
Nishatoa nguo mimi.
Chukua huko mbele.
Ooh la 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 li la, la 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 li la. Penzi, penzi tamu tu, kama hujalionja penzi, penzi tamu tu. Oh, penzi, mpenzi wangu bu, mimi nakupenda.
Yo, itakuwaje? Yo, itakuwaje mtongo wa Pama tayari shakwa again. It's your boy The Beast. So, guys, today nimeshinda peke yangu from morning up to now. Na nimekuwa busy kufanya shughuli mbili tatu hapa kwa nyumba na nimeingia hapa kitchen kunywa maji. But the fun thing is that vyombo zote ni chafu. Hakuna kitu ni safi. Isipokuwa naona sufuria hapa na some plates hapa ndio ziko safi pekee. And this is the result out of that. Yesterday mama alikuwa busy sana. Yeah, she was revising and preparing for the examination yenye alikuwa nayo leo. Na mimi nilikuwa busy kufanya 1 2 1 3 kwa manini kwa makompyuta pale. Unaona? So, sasa yako class ama ako exam room bidhaa anaendelea na mtihani. So nataka nimfanyie surprise. Leo nataka nimsaidie kwa sababu amezoea kuwa kama ako busy kuosha vyombo niko busy kupanga nyumba. Kama niko busy kuedit ako busy kufanya nini? Kupanga nyumba. Kama yani tunakwanga tu hivyo. Yeah, kama ako busy life maybe niko busy somewhere. So leo nataka nikuwe busy. Of course najua yeye ako busy exam room na akitoka huko atakuwa amechoka sana. So nataka nimpige ka surprise kidogo tu by kumfanyia cleaning. Yeah. Nataka nimwoshe vyombo, nimsaidie kupanga nyumba, nimsaidie kupika pia, nimpikie. So akikuja at least akuwe na kitu ya kula, then from there rest. Akingoja exam ya kesho. Unaona? So nataka tu nimtengeneze nyumba ikuwe safi. Akiingia isikuwe venye tunaingianga wakati mmoja, tunaanza kazi pamoja, tunamaliza pamoja, na leo nataka ingia apate some changes. Ya hata atashtuka, kwani bibi wa pili ameletwa hapa akafanya hivi ama rada ni gani? So nataka nikamfanyie hiyo. Yeah. Nataka nimwoshe hizi vyombo then tuone venye ata react akikuja, na tuone kama ataniambia asante, atani congratulate ama ata, yeah, tuone reaction zake towards the action yenye nimechukua kufanya saa hii. Na kabla nikate, kuna watu wanaitwa Ramsey and the Pruning Family, by the way, big up, unafanya kazi fiti. Yeah, na nilisema kama wewe you are a serious couple around Egerton, DM tufanye some shughuli pamoja. Unaona? Ama wewe ni mtu mwenye wanataka collab na sisi, pia we are open. Unaona? From kufanya videos za couples to acting, also dances, juu Abe anafanyanga some dances. So feel free to DM na tutaona fanya tutasaidiana kama uko around Nakuru. Yeah. Na kama uko outside Nakuru County then tutaona venye tutapanga tupatane. Is that okay? Kwa sababu unajua tunaenda ile msimu wa likizo. Yeah, watu wanaenda kufunga shule. Tutakuwa free. Yeah, very very much free. So feel free to DM. Is that okay? Yeah, bye. No, not bye. Wacha tu tuoshe vyombo then from there tutaona reaction yake akikuja. Sawa. Si mnajua process ya kuosha vyombo, so no need tuoshe pamoja. Wacha nioshe then nikimaliza nitakuonyesha venye nimemaliza. Yeah. Ama mnataka kuamini kama mimi ndiye naosha? Niko peke yangu. Niko peke yangu kwa nyumba, so mimi ndiye naosha.
Yeah. Na nataka nioshe hapa kwa sink. Juu sina haraka, nitaosha tu pole pole. Juu sina haraka, nitaosha tu pole pole. No need ya kwanza kutafuta ndoo kujaza vitu hapa, no. Nataka nipige hapa kwa sink, nipange, nipanguze, nipange nyumba mbio mbio, nimpikie. Sawa. Yeah. Acha tu nioshe. Sina fungu. Hai. Nitaka. Waleta food. Ndio nimekuoshea vyombo.
Nakupea lollipop.
Nimekuoshea vyombo.
Si mimi pia nimekupea lollipop. Si mimi pia nimekupea lollipop.
Hii ni yako.
Sitaki.
Hii ni yako.
Sitaki. Si nimekupea sasa ukule baba.
Enda basi ulete hizo mboga umeleta tupike.
Baba.
Ndio beba.
Mimi nilikuwa natoa nguo.
Ndio beba. Ndio beba, chukua huko mbele.
Baba, unajua mimi nilikuwa natoa nguo.
Ndio, chukua huko basi.
Nishatoa nguo mimi.
Chukua huko mbele.
Mama naonekana.
Chukua. Uonekane. Enda basi.
Baba ni mzito. Chukua. Chukua hii kitu baby. Matako yake. Baba, matako yake imenipiga.
Nakupiga mbona?
Kwa sababu ni mzito. Hiyo kitu ni mzito guy. Umerealize? Hakuna nipende bebe. Bebe. Zimeingia ndani. Mimi nimetoka kufanya exam.
Kuja niambie venye umefanya exam.
Kuja hivi.
Kuja niambie venye umefanya exam. Ilikuwa ngumu.
Mimi nimesoma.
Exam ilikuwa ngumu. Exam ilikuwa ngumu.
Mami, mimi nilikuwa nimekumiss kwa exam.
Exam ilikuwa ngumu. Pia mimi nilikuwa nafanyanga hizo.
Ilikuwa fair. Ilikuwa ngumu lakini mimi ya PSC ilikuwa ngumu.
Ni time yako ya kufanya exam ngumu. Pia mimi nilifanya nikamalizana nayo.
Mimi nilikuwa nafanya exams ngumu mama.
Umeleta food gani?
Mbuzi.
Hebu enda ulete. Leta hapa.
Mbuzi. Baba, nimeleta goat.
It's okay.
Unajua goat? Goat ni? Is the goat. Goat ya nini? Ya goat.
So, acha nikupikie kaka mbuzi basi. Nilikuwa nimepanga kukupikia mayai. But sasa umekuja haraka.
Hey, mami, umeniletea mayai.
Umerudi. Mayai si nileta jana. Hukuona? Hebu nipe review venye nimefanya hii kazi ya kukuoshea vyombo kama siko safi ama siko safi.
Si unajua wewe unakuanga mzuri.
Niambie kama siko safi ama siko sawa.
Iko safi, hadi sink iko sawa. Gas iko sawa, imepanguzwa safi. The kitchen is looking amazing. Haujakula chakula yangu, asante.
Chakula gani ulikuwa unataka nikule? Chakula gani?
Haujaguza lollipop yangu. Lakini karibu tu ningeacha chakula hapo usiku. We, ningepata umeraukia.
It's okay. So, nilianza kuosha hizi vitu mapema. Imenichukua muda na tumeosha na watu wetu hapa. Si nilikuwa nimeambiwa kuwa nitamwosha vyombo. At least akitoka shule asikuwe na kazi mob ya kudu. Sasa umeona nimemaliza venye nilikuwa nimewaambia. Si ameleta mboga. Amekuja na mboga. Acha tu nimpikie. Then tuone kama tutafanya kitu next. That okay? Yeah, ameleta mbuzi pale, nyama ya mbuzi.
Baba, mbeba shati.
Acha nimpikie. It's okay. Acha nimpikie.
Mbeba shati.
Then we call it a day. That okay? Umeona hawa jamaa wana trend.
Nani?
Sugoi Boys.
Nani kina nani?
Sugoi Boys. Kuna wanaume saba wamechukua demu mmoja wakamrape.
Wapi?
Sisi ni Sugoi?
Sugoi ni wapi?
Sijui?
Ni high school?
Ah ah. Mafireja tu. Anyway, that's a story for another day.
But chukua mtu ongea na yeye vizuri ya kumrasimisha. Muelewane. Sawa, na wamewekewa kesi ya rape na watakaa kwa cell for more than 10 years.
Sio 10, ni life sentence.
So, acha tuone kile nafanya next. Mama amerudi at least hii niko sawa.
Nilikuwa nimekumiss mama kwa shule.
Huku umenimiss. Pia mimi nilikuwa nimekumiss but najua exam ilikuwa inakutandika vibaya sana. Exam ilikuwa inakutandika vibaya sana. Yeah? Okay, acha nikupikie basi.
Okay, darling. Hey, sit down and relax.
Enda upige uketi huko nikupikie.
Bado baba nataka kunini? Nataka kulala kiasi.
Alafu leo ukaenda na sauti za jana.
Nasikia kichwa inaniuma.
Enda, enda, enda nipike, toka hapa.
Bye. Bye, mom.
Acha nipikie.